Wa Niyako TV popote pale ulipo, lakini kama ni mara ya kwanza, basi nenda kabonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, like, alafu ucomment kwenye video hii. Mbele yako niko na mchambuzi gwiji Said Ali Njoe, tukaenda kuzungumza mchezo wa marudiano kati ya Simba dhidi ya RS Berkane utakaochezeka kule kisiwani Unguja. Saidi, vipi?
Bwana, salama kabisa.
Tuanze kuzungumzia kwanza maandalizi ya Simba kuelekea mchezo wa Jumapili.
Mchezo wa kwanza tuliuona na makosa yalifanyika, na bahati nzuri ama bahati mbaya kwenye football lazima makosa yafanyike ndio uweze kushinda mchezo, na anayefanya makosa ndo atakayeadhibiwa, na mwingine anatumia nafasi hizo kufanya mchezo uwe bahati nzuri kwake.
Ndio.
Tuliona RS Berkane alipata ushindi kwa mabao 2-0, lakini mimi nimekuja na nondo 9 ambazo kama Simba watazifuatilia ama watazinoti ama wataenda kuzitumia hizo, basi wanaweza kushinda mchezo wa mpira wa miguu dhidi ya Berkane. Nondo ya kwanza ni kusoma mchezo ama kusoma mbinu za Berkane. Kitu kimoja ama kitu muhimu zaidi kwenye mpira wa miguu, kwanza umfahamu mpinzani wako yuko vipi, anacheza katika mfumo gani, wachezaji wake pendwa ama wachezaji wake tegemezi kwenye kikosi chake ni wachezaji wa design gani. Hicho ndio kitu ambacho cha kwanza Simba wanatakiwa wakifanye ili kuweza kumfunga Berkane ama kuweza kuchukua taji hilo. Lakini mbinu ya pili ni kumiliki mpira. Wote tunajua kwamba Simba yuko nyumbani, japo kumiliki mpira pia kunaweza kukawa na hatari, kwa sababu tunafahamu RS Berkane ni watu ambao mara nyingi pia wanaweza kutumia mipira counter attack, lakini kwenye hizo nondo 9 kuna kidhibiti cha kuzuia hizo counter attack. Kwa hiyo kumiliki mpira, yuko nyumbani Simba anatakiwa kuutawala mchezo, acheze kama yuko nyumbani, aoneshe yeye nyumbani yuko vizuri. Lakini mbinu ya tatu ni ulinzi imara. Ulinzi imara anamaanisha kuanzia kwenye ushambuliaji mpaka kwa washambuliaji mpaka kurudi nyuma, kuanzia kwenye viungo wa kati mpaka kiungo wa ulinzi mpaka mabeki wake. Makosa madogo madogo nadhani ndio yaliwaangusha Simba mpaka wakapoteza mchezo wa kwanza. So kwa safari hii wako nyumbani, mechi ya mwisho inayoamua nani awe bingwa kombe la shirikisho, wanatakiwa wawe na ulinzi imara ambao watakuwa wanacheza kwa umakini wa hali ya juu. Lakini pia ni kuzuia mipira ya juu. Sisi kitaalamu tunaita high balls, mipira ya juu. Na tumeona moja ya goli ambalo goli la kwanza Simba walifungwa kwa mpira wa high balls zile, mipira ya juu, yani tunamaanisha headering zile. So nadhani Simba wanatakiwa kuwa makini, tunafahamu japo mabeki wa Simba si warefu kuzidi washambuliaji wa Berkane. So cha msingi wanachotakiwa kufanya kuwa nao makini wa kwenye, kama ni mtaalamu wa kucheza games, unatakiwa Simba afanye kumaki wachezaji wale wa Berkane. Chingine ni kasi na ubunifu. Nadhani moja ya mchezaji ambaye hatakiwi kufundishwa hicho kitu na inabidi wengine waadapt kutoka kwake ni Elie Mpanzu. Ana kasi na ubunifu, tunaona anaweza ku 1v1 anaweza kumtoka mtu, hata 2v1 anaweza kumtoka mtu. So Simba anahitaji kasi na ubunifu, haitakiwi mchezo wa kunaniliu. Lakini mbinu ya, tumeshasema mbinu ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne na tatu, tunaelekea mbinu ya sita, matumizi bora ya nafasi. Tumeona kuna nafasi nyingi zimetokea mechi ya kwanza Berkane kule Morocco, Simba ameshindwa kutumia nafasi. Nadhani wangepata moja ya goli pale lingeongezea hamu ya kutaka mchezo, lakini walikosa goli la ugenini, huenda lingewasaidia. Tunafahamu Kiafrika Afrika goli la ugenini lina nafasi, lakini kwa wenzetu goli la ugenini halina nafasi yoyote. So huenda wangepata goli lile lingewaongezea nguvu kwenye mchezo ambao unafuata. So matumizi bora ya nafasi kwa washambuliaji, na tunafahamu sio mshambuliaji pekee anatakiwa atie goli kambani, bali ni kila mchezaji ana wajibu wa kwenda kutia mpira kambani kwa mechi kama hii hapa. Lakini pia mbinu za ili tunaita mbinu za set pieces, mipira ya kutengwa. Tunafahamu Simba pia wana watu ambao wanaweza kupiga set pieces, kila mtu anafahamu. Tunazungumzia kona, tunazungumzia faulo zile. Tunajua Simba wana watu wazuri ambao wanaweza kupiga set pieces. Huenda tusiwaweze kwenye nanilio, kwenye pitch pale kwenye kucheza, lakini baadhi ya nafasi ambazo tutazipata kama faulo ambazo zinachezwa tunaweza tukazitumia kupata magoli na hatimaye tukachukua ubingwa. Lakini pia ni mabadiliko ya tactical flexible, yani tunaita mabadiliko ya haraka, tactical flexible zile. Kwa hiyo yanatakiwa kocha anapoona, kwa mfano let's say Mpanzu kaumia, anatakiwa iwe nani?
So inabidi kocha awe na wanaita tactical flexible zile, yani awe na maamuzi ya haraka.
Maamuzi haraka. Ndio.
So hicho ni moja ya kitu ambacho kocha anatakiwa awe nacho makini sana. Mfano nani katoka aingie huyu, replacement ya kila mchezaji kocha awe nao kabla ya kuanza mchezo.
Sasa unahisi ni kitu gani ambacho kocha Fadlu aliweza kukosea kwenye mchezo wa kwanza kule nchini Morocco?
Tukirifaa kwenye mbinu ambazo hizi kitu ambacho nimekizungumza, let's say hatuwezi kusema kusoma mchezo hilo kila timu inasoma mchezo. Kumiliki mpira hapana, huwezi ugenini ukaenda kumiliki mpira. Nadhani ni ulinzi imara na kuzuia mipira ya juu. Kwa hiyo cha kwanza awe na ulinzi imara ambao utaweza kutoruhusu goli lolote Berkane kalipata. Nadhani Simba anataka kushinda magoli 3. Kwa hiyo cha kwanza ulinzi imara ili kuweza kuzuia Berkane asipate goli lolote la ugenini. Lakini pia ni matumizi bora ya nafasi. Kocha Fadlu Davids anatakiwa azungumze na washambuliaji wake. Tunajua wote kwamba kocha Fadlu ni mshambuliaji, alishawahi kuwa mshambuliaji. Kwa hiyo nahisi ana nafasi kubwa ya kuzungumza na washambuliaji wake ili kuweza kupata kitu kizuri ambacho kinaweza kitawanufaisha Watanzania.
Ila siku ya jana majira ya saa 2 kamili usiku nilimsikia kocha wa Berkane akisema kwamba hili kombe lazima waondoke nalo. Hii inakaaje? Kwa nini wanajiamini hivyo?
Cha kwanza wanawatia hofu ama wanawaweka hofu, na pia ni mind game. Hizi zipo kwenye kila sehemu. Tulishawahi kuona kocha Mourinho wa Manchester United alishazungumza hilo kwamba wao pia hawastahili kuwepo kwenye Europa, wanastahili kuwepo kwenye UEFA Champions, lakini hatimaye baada ya matokeo juzi tumeona Manchester United ikatolewa na Spurs. Kwa hiyo hivi vitu vipo, wanawatengeneza kisaikolojia, wanataka kuharibu fikra zao kisaikolojia kwamba waone hawastahili kuchukua kombe la shirikisho, lakini ili zile ni mbinu tu za nje uwanja ambazo zinatumika kuharibu kifikra wachezaji na makocha ambao wanaenda kucheza huo mchezo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hiyo ni mind game.
Mind game. Lakini cha mwisho kabla hatujaendelea na mengine kwenye mbinu 9, mbinu ya mwisho kabisa ni motisha. Nadhani mashabiki, viongozi ni watu ambao ni nambari moja ambao wanaweza kumaliza mchezo. Nadhani mashabiki wakiwa wengi kwenye uwanja wa Amani,
Ila mashabiki wanalalamika.
wanalalamika nini tena?
Mashabiki wanasema kwa nini mechi ipelekwe Zanzibar na isichezwe kwa Mkapa? Kuna firigisu gani ambazo zinaendelea hapa kati hapa? Kwa sababu haiwezekani Berkane wakajua kwamba mapema kabla hata mashabiki wasema kwamba mechi inachezwa Zanzibar na walitafuta hoteli.
Nadhani
Hii inakaaje kwa upande?
kitaalamu inaweza ikawaharibu kisaikolojia ama kuwatoa kimchezoni, lakini mimi naamini kwenye kauli moja ambayo inasema mkulima hachagui jembe. Na isitoshe hii inaenda kutengeneza moja ya kitu ambacho kinaitwa muungano. Tukiangalia Zanzibar ni sehemu ya Tanzania, huku bara pia ni sehemu ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kwa pia Wazanzibari nao wanakwenda kupata nafasi ya kuziona timu ambazo wanazishabikia ambazo ziko bara. Hii nao itakwenda kutengeneza moja ya muungano ambao utazidi kuimarisha kati ya Zanzibar na Tanzania. Na hisi si kitu kibaya. Simba wanatakiwa wacheze mchezo. Zanzibar ni nyumbani. Tunaona mechi nyingi, hata mechi ya dhidi ya Coastal Bochi walicheza Zanzibar na matokeo walipata na wakapita.
Yeah, Aman Complex.
Kwa amini kwenye kupita kupitia Zanzibar, kama waliweza kupita na Coastal Bochi, basi wanaweza kupita huko.
Nini mchezo wa kwanza uliangalia kule Morocco na ulikiona kikosi cha Simba?
Yes. Yes.
Basi nitajie kikosi cha Simba ambacho wewe unakiamini kwamba hichi kinaweza kikavusha Simba kuweza kuchukua taji hilo la kombe la shirikisho barani Afrika.
Naweza nikakisema lakini nisiwe, yani na kisiwepo la. So cha kufanya mimi nahisi tumwachie kocha Fadlu Davids, yeye ndo wa kuamua nani awepo na nani asiwepo. Yeye ndo ambaye anawaona wachezaji wakiwa uwanja wa mazoezi, basi yeye na ndiye anayejua nani aanze na nani asianze. Naweza nikasema Muzamil Yasir asianze, lakini Muzamil Yasir akaenda kuanza kwenye mechi.
Tukiachana habari hiyo, tuzungumzie tetesi mbalimbali haswa kwa bwana mdogo Zanzibar Finance Feisal Salum Abdalla Feitoto. Nasikia anaenda Simba msimu ujao.
Oh, yule ni mchezaji. Maisha ya mchezaji ni ya kuhamahama, ni kama wanyama wanavyotoka kwenda mbuga hii kwenda kuelekea mbuga hii. Kwa hiyo kama mkataba wake umekwisha na anahitaji changamoto nyingine, huenda anaona Azam hatoendelea kutoa mataji. Kama ikatokea kweli Simba wana uwezo wa kumpata Faisal sawa, Si vibaya, na nafasi nahisi anaweza akaanza na akacheza. Kwa hiyo kama kuna uwezekano Simba kumchukua basi wamchukue. Okay.
Ila na Yanga nao pia wanamtaka. Yanga wanamtaka, Simba wanamtaka. Yaani ni vita.
Kweli ni vita, na kwenye mpira wa miguu vitu hivi vipo. Tunaona hata kwenye mabara ya wenzetu wachezaji wanagombaniwa sana. Kwa hiyo hii ikija kwa Tanzania si kitu kigeni. So cha kufanya mwenye ubavu ndo ambaye anaweza aka win. So nadhani, sidhani kama Feisal anaweza kwenda Simba.
Hawezi kwenda Simba kwa sababu gani?
Sidhani. No, sidhani kama Feisal anaweza kwenda Yanga.
Kwa nini asiende Yanga?
Unakumbuka kauli yake ya mwisho alizungumza kwamba bila engineer kuondoka basi hawezi kurudi.
Kwa hiyo tutarajie kwamba Feisal anaweza akaenda Simba msimu ujao.
Ya, anaweza kwenda Simba na anaweza kuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wamepitia vitabu vikubwa vyote vitatu hapa Tanzania.
Una kipi cha kumalizia kuelekea mchezo huu wa Simba?
Nadhani hii issue haijakaa ki Simba na Yanga. Nadhani viongozi wa Yanga waisapoti Simba, viongozi wa Namungo waisapoti Simba, viongozi wa Azam waisapoti Simba. Ikichukua Simba imechukua Tanzania, na huenda ikazidi kutuongezea linki za CAF kutoka nafasi ya 4 mpaka kuelekea nafasi ya kwanza. So tukisapoti Simba huenda ikachukua kombe, imechukua kombe Tanzania. Nadhani uzalendo kwanza, ule umoja ni nguvu, uende kwenye mechi ambayo itakwenda huko. Daima mbele nyuma mwiko, tukaifanyie iende ika-apply kwenye mechi ya Simba. Nadhani hiyo itakuwa ni kitu ambacho kitakwenda kutufanya Tanzania na hapo tukaonekana.
Asante sana bwana.
Bwana, asante sana kwa.